Nakupenda, tambua kuwa siwezi kukusaliti. Nitazingatia kilichonipeleka na sio kupoteza muda kwa wanawake. Niamini tu mke wangu, nakupenda wewe na mwanangu Dativa. Lakini pia nikuombe mke wangu, endelea kujitunza mpaka siku nitakaporejea hapa. Usije ukadanganyika na vitu vidogo vidogo, mwisho ukanisaliti. Hilo toa shaka mme wangu, tumetoka mbali sana. Siwezi kurubuniwa na vitu vidogo vidogo nikakuacha wewe mme wangu. Usaliti sehemu ya tatu. Mwandishi na mtunzi wa simulizi hii ni Kassim Safi na msomaji wako ni Abuu Tafawa. Huo ulikuwa ni utangulizi wa sehemu ya pili pale tulipoishia. Nikuombe ndugu mpenzi msikilizaji, uungane na mimi katika mwendelezo wa sehemu ya pili, na hii ni sehemu ya tatu. Tambua kuwa hakuna mwanaume yoyote katika hii dunia anayeweza kuuteka moyo wangu nikakusahau wewe Baba Dativa. Wewe ni mwanaume ambaye una funguo za moyo wangu, mlango wake ni wa chuma, hakuna wa kuingia ila wewe tu. Hivyo toa shaka, mkeo atakusubiri wewe tu. Sitoruhusu mwanaume yoyote aguse usingizi wako. Mke wangu, nakuamini sana, hivyo sina fikira mbaya juu yako. Yapita miaka 10 sasa toka tulipoanza uchumba. Umekuwa mwaminifu siku zote. Mimi naona kwa sasa inatosha kwa mengi ambayo tumeyazungumza. Mke wangu, naomba uniandalie maji ya kuoga. Leo nataka nilale mapema ili nipumzike vya kutosha. Jamani, mbona husemi tulale wote ili tupumzike vya kutosha? Haha, sikuwa na maana nilale peke yangu mke wangu. Nalaleje peke yangu ikiwa na wewe upo? Na sidhani kama naweza kupata usingizi nikikosa uwepo wako. Hapo sawa mme wangu. Tena leo tunatakiwa tupumzike mapema, si unajua kesho tena nitakosa joto lako humu ndani. Upo sahihi mke wangu. Sawa baba, ngoja nikakuandalie maji ya kuoga. Kesho yake asubuhi na mapema, Lanjiti alianza safari yake ya kwenda kutafuta. Mama Dativa alibakia mpweke sana, kwani moyo wake haukuwa umeridhia kumruhusu mme wake aende mbali, bali ni hali tu ya maisha. Alionekana mnyonge wakati akimsindikiza mme wake. Mke wangu, sasa inatosha kwa hapa uliponifikisha. Naomba begi wewe urudi, kwani stendi sio mbali, nitafika tu usijali. Mama Dativa machozi alimdondoka huku akimtazama mme wake usoni. Hakika ni ngumu sana kuridhia mtu umpendaye atoweke mbali na wewe, na mbaya zaidi huwezi kujua atarudi lini au atafanikiwa lini arejee nyumbani. Mwanadada Angel anapata wakati mgumu pale mwanaume ampendaye kwa dhati anapotoweka machoni kwake na kwenda mbali. Alimpatia begi mme wake huku machozi yakizidi kumtiririka. Mke wangu, najua ni wakati gani ulionao kwa sasa, lakini vivyo hivyo unavyojisikia, basi tambua na mimi najisikia hivyo. Jikaze mke wangu Angel, kwani nitarudi tu. Lanjiti alimfuta machozi Angel kwa kiganja cha mkono wake. Mme wangu, tambua kuwa nakupenda, tafadhali usinisaliti. Linda sana heshima ya ndoa yetu. Jitahidi kuvishinda vishawishi, usimsahau mkeo na binti yako Dativa. Usijali mke wangu, nami nakuahidi sitokuangusha. Lanjiti alichukua begi kisha akaelekea stendi. Miezi kadhaa ilipita bila mawasiliano baina ya Lanjiti na mke wake, hali ambayo ilimtesa sana Mama Dativa. Kutwa alikesha akiitazama simu yake, labda angeona simu ya mume wake, lakini ilikuwa tofauti. Lanjiti hakuweza kumtafuta.
Na sababu kuu iliyopelekea kuwa na mawasiliano bubu baina ya Ranjit na Angel, Ranjit hakuwa na simu, kwani wakati anasafiri simu yake alimwachia mke wake akidai kuwa atakapofika mjini mambo yakiwa sawa atanunua simu nyingine na atamtafuta. Hali ilizidi kuwa mbaya upande wa Angel na mwanaye Dativa. Kula kwao ilikuwa shida, kwani pesa ya kujikimu aliyowaachia Ranjit iliwaishia na hawakuwa na sehemu nyingine ya kupatia msaada. Baba Dativa, ni kweli umeamua kuisahau na kuitelekeza familia yako? Iweje mpaka sasa upo kimya? Ina maana ukumbuki kama umeacha mke na mtoto na hakuna sehemu tunaweza kupata msaada? Au umepatwa na changamoto mume wangu? Kwani mjini kumejaa changamoto nyingi. E Mwenyezi Mungu, naomba umlinde sana mume wangu Ranjit, kama amepatwa na shida yoyote, muokoe Mungu wangu. Yalikuwa ni mawazo ya Mama Dativa aliyekuwa akiwaza juu ya mume wake Ranjit. Ranjit alibahatika kupata kazi ya ulinzi kwenye kampuni ya Mchina, hivyo akawa anatunza vijisenti kwa mafungu matatu. Fungu la kwanza alitunza kwa ajili ya ada ya mwanaye pale atakapoanza shule. Fungu la pili alitunza kwa ajili ya kukimu familia yake, na fungu la tatu alitunza kwa ajili ya matumizi yake madogo madogo hapa mjini. Ijapokuwa hakupata hela nyingi, ila alijitahidi kujibana hivyo hivyo, na aliamini kuwa ipo siku atafanikisha malengo yake. Siku moja usiku, Dativa alishikwa na homa kali. Mama yake alichanganyikiwa sana na asijue cha kufanya, kwani ilikuwa ni usiku sana. Wakati ule usiku, aliamua kumbeba mgongoni Dativa, kisha akatoka kwenda kutafuta msaada kwa majirani. Pamoja na kwamba nyumba zilikuwa mbalimbali, Mama Dativa alionyesha ujasiri wa kukatiza vichaka bila uoga wowote. Alimpenda sana mwanaye, hivyo hakujali hatari yoyote ambayo ingemkuta usiku ule. Alifika na kuamsha majirani, nao walimsaidia. Usiku ule walitumia baiskeli kuelekea kwenye kituo cha afya, na kituo hicho kilikuwa umbali mrefu sana. Hofu ilizidi kuongezeka kwa Mama Dativa juu ya mwanaye. Walifika kwenye kituo cha afya na walipatiwa msaada wa haraka japo kwa kuchelewa. Samahani mama. Mama wa mtoto ni nani? Daktari aliuliza. Ni mimi hapa daktari. Naomba unifuate ofisini. Mama Dativa alinyanyuka na kumfuata daktari kwa nyuma, lakini wasiwasi ulizidi kuongezeka kwa Mama Dativa. Alifikiria kuwa huenda akampoteza mtoto wake. Mama, mwanao kashikwa na tatizo hili kwa muda gani? Kiukweli daktari, imekuwa ghafla sana. Ni usiku huu tu kama saa 7 usiku mwanangu kashikwa. Pole sana mama. Laiti kama ungemchelewesha dakika 5 ungempoteza mtoto wako. Tumempima tukagundua ana tatizo la kupungukiwa na maji na damu kwa kiasi kikubwa sana. Ila kwa sasa anaendelea vizuri, hivyo ni kutoe wasiwasi. Mama Dativa alionyesha uso wa furaha baada ya kupewa taarifa zile na daktari. Asante sana daktari, hakika nampenda sana mtoto wangu. Usiwaze mama, hii ni kazi yetu sisi kama madaktari. Pia ni wajibu wetu kuhakikisha tunatoa huduma kadri tuwezavyo. Kingine mama, tunaomba bima ya matibabu, na kama hauna bima basi utaandikiwa gharama unazotakiwa kulipa. Mama Dativa aliinama chini huku akitafakari. Mwisho alitoka ofisini kwa daktari na kuelekea wodini. Mama Dativa alimtazama mwanaye aliyekuwa kitandani kwa uchungu huku akitafakari gharama alizoambiwa ataandikiwa na daktari. Rafiki yangu, unaonekana kuwa na mawazo.
Sio vizuri kwa sababu unaukosea moyo raha. Dativa atapona tu, yupo salama. Jirani yake aliyemsindikiza alionekana kumfariji baada ya kuona mama Dativa akiwaza sana. Sikia mama Joan, nikwambie kitu. Sio kwamba nawaza juu ya Dativa. Daktari ashaniambia yupo salama. Kinachoniwazisha ni ukimya wa mume wangu. Sasa yapita miezi 4 bila ya kumtafuta. Kingine ni gharama za matibabu. Usikose sehemu ya 4 kujua nini kitaendelea. Je, mama Dativa ataweza kulipa gharama za matibabu za mwanae au itakuwaje? Na je, ni kweli Lanjiti kaisahau familia? Yapita miezi 4 sasa bila mawasiliano kati yake na mke wake. Yote hayo tutapata majibu sehemu inayofuata. Kumbuka, mwandishi wa simulizi hii ni Kassim Safi na msomaji wako ni ABUU TAFAWA.